Kati ya group A na group B kuna mama mmoja anamsaliti mume wake. Sasa mimi nataka uniambie ni group gani huyu mdada A ama mama B, yupi anamsaliti mumewe? Tuna dakika 10 kabla. Sasa usicheat, yaani tumia akili kwa haraka haraka. Huyu ndio namba 1 kama tunavyomuona, namba A tunamuona, lakini pia namba B tunamuona. Kwa haraka haraka unadhania nani amemsaliti mumewe? Kambile.
Mambo mazito kweli kweli.
Nani anamsaliti mumewe? Nani msaliti hapa kati ya group A na group B?
Acheche. Sasa mama akakasirika, yeye alichokuwa anakitaka ni kingine, na huyu mpuuzi kaja kambadilika kijana wake wa kazi.
Tutumie akili haraka haraka. Alright. Nani anamsaliti mumewe?
Kumbe yeye alikuwa na dhumuni lingine. Yule mwana mdogo alikuwa anataka kumgeuka mama.
Umeona? Ninaomba huyu mama huyu ni msaliti vibaya.
Kikubwa alikuwa anataka binadamu wasisaidiwe, lakini mama njia alikuwa anataka kuifanya ni kuhakikisha kwamba anasaidia wanadamu.
Yes.
Umeona?
Sasa nijibu mshalipata sasa.
Sasa hapa anamuua mtoto wake.